Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa stopa beki ambaye kwa upande mwingine kwa sasa anahusishwa kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Simba. Hapa tukienda kumwongelea Joash Achieng Onyango. Joash Achieng Onyango alijiunga na miamba ya klabu ya soka ya Simba msimu wa mwaka 2020 2021 akitokea katika klabu ya Gor Mahia iliyopo nchini Kenya. Na mchezaji huyu wakati anajiunga na klabu ya soka ya Simba, basi alitokea huko Kenya akiwa ndiye mchezaji bora na beki bora wa ligi hiyo iliyomalizika 2019 2020, na ndipo Simba walipomleta mchezaji huyu ambaye kwa upande mwingine wakati anajiunga na klabu ya soka ya Simba aliweza kuwa muhimili mkubwa wakati akicheza yeye katika ukuta pamoja na Pascal Wawa, na ndipo alipokuja kubadilishiwa beki wakati na kuletewa Henock Inonga Baka Varane, na tumeweza kumshuhudia mchezaji huyu akaweza kuaminiwa katika kikosi cha kwanza, lakini ujio wa kocha Zoran Maki aliweza kumweka miongoni mwa wachezaji ambao hakuwahitaji katika kikosi chake mnamo mwanzoni mwa msimu 2022 2023, lakini tayari mchezaji huyu alikuwa ashaongeza kandarasi ya kuendelea kusalia Simba kwa miaka miwili, kwa sababu msimu wa mwaka 2021 2022 Joash Onyango alimaliza mkataba wake wa kwanza na Simba. Kwa hiyo Simba kutokana na kiwango ambacho aliweza kuonyesha kwa misimu miwili, basi wakaamua kumwongezea kandarasi nyingine ya miaka miwili, na ndipo kocha Zoran Maki alipoondoka mara baada ya Joash Achieng Onyango kupeleka barua kwa uongozi wa klabu ya soka ya Simba kuomba avunjiwe mkataba, kwa sababu kocha Zoran Maki hakumwamini na alikuwa akimtumia zaidi Henock Inonga pamoja na Mohamed Ouattara Momo. Kwa hiyo Joash Onyango hakufurahishwa na kitendo cha kocha huyu anaofahamika kwa jina la Zoran Maki, lakini Simba wakaweza kufanya mchakato wa kuachana na kocha Zoran Maki na kumleta kocha anaofahamika kwa jina la Robertinho Oliveira, na kocha huyu tunaona akaweza kuitengeneza bondi ama akaweza kuwa bondi Joash Onyango pamoja na mchezaji Henock Inonga Baka Varane, na ukuta huu umeweza kuwa tishio na kusumbua baadhi ya washambuliaji wale watukutu katika mashindano ambayo Simba walikuwa wakishiriki. Sasa lawama zimekuja kumwangukia mchezaji huyu Joash Achieng Onyango katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi na hatua ya robo fainali, ambapo Simba hatua ya makundi walienda kule nchini Morocco na kucheza dhidi ya Raja Club Athletic, na Joash Onyango aliweza kuhusika katika mabao ambayo Simba waliweza kufungwa. Cha kwanza aliweza kusababisha penati na kingine kuna makosa baadhi alikuwa akiyafanya akapelekea Simba kufungwa bao 3-1 dhidi ya Raja Club Athletic. Sasa katika mchezo wa robo fainali Simba waliweza kucheza mchezo wa kwanza katika dimba la Mkapa na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini walivyoenda Morocco kurudiana na Wydad Athletic Club, Joash Achieng Onyango kwa mujibu wa viongozi baadhi waliweza kumlaumu Joash Achieng Onyango kwa kitendo cha kuto kumkaba striker wa kikosi cha Wydad ambaye aliweza kupiga shuti na kumfunga Ali Salim, kwa sababu Joash Onyango hakuweza kuruka kichwa ile ipasavyo na akasababisha Simba kuadhibiwa kwa bao moja, na bao hilo likaipelekea Simba kwenda katika mikwaju ya penati kisha kutolewa kabisa. Lakini unavyoambiwa Joash Onyango aliweza kupewa lawama na baadhi ya viongozi wa klabu ya soka ya Simba. Sasa kitendo hichi kimeweza kumkasirisha beki huyu kwa sababu yeye anajiona ni mwanadamu, na kama ni mwanadamu na ni mchezaji, kila mchezaji anakosea na ana mistake, kwa nini alaumiwe sana? Basi Onyango ameweza kuandikia uongozi wa klabu ya soka ya Simba barua ya kutaka kuvunja mkataba kwa sababu anataka kwenda kutafuta changamoto nyingine, hawezi kucheza katika klabu ambayo anapewa lawama muda wote. Lakini baadhi ya Viongozi wameweza kumwomba Joash Onyango aendelee kusalia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini Onyango ameweza kuwapa masharti viongozi wa Simba kama wanataka asalie basi hataki kupewa lawama na mtu yoyote. Kama atacheza vibaya basi ni mistake ndogo ndogo, lakini inaonyesha kocha Robertinho naye pia ameweza kuvutiwa na kiwango cha mwamba huyu Joash Ochieng Onyango. Ndio hivyo, lawama nyingi amepewa Onyango. Kwa hiyo Onyango kwa sasa ameweza kuandikia uongozi wa Simba barua ya kutaka kuondoka mwishoni mwa msimu, lakini baadhi ya viongozi wamemuomba Joash Onyango aendelee kusalia kwa sababu makosa ni ya kibinadamu na ni mchezaji ambaye mara nyingi amekuwa akikaba sana, ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba wanafanya vizuri sana. Hebu nenda eneo la comment, kitendo cha viongozi wa Simba kumlaumu Onyango, hebu nenda nawe ka comment hapo. Je, Onyango aondoke ama nini kifanyike? Asante, bye bye.